Sara.
Jogoo anapowika ni wakati wa mateso kwa Sara, kuamka na kuanza kazi mbalimbali. Kabla ya kwenda shule, kuchota maji ya kuoga ya baba na mama, kuogesha watoto pamoja na kazi zote za usafi wa nyumbani. Maskini Sara, wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Sara huyo huyo afikapo shuleni amechelewa, mwalimu haulizi sababu, ila ni kumpa adhabu tu. Sasa sisi watoto wa kike tunasema basi, tunataka haki, haki sawa shuleni na nyumbani.
Sasa wakati umefika kwetu wazazi kuwapatia watoto wetu wa kike haki sawa mashuleni ila nyumbani. Vile vile tuwashirikishe katika maamuzi ya kifamilia pamoja na mirathi. Sasa wakati umefika kwetu wazazi kuwapatia watoto wetu wa kike haki sawa mashuleni ila nyumbani. Vile vile tuwashirikishe katika maamuzi ya kifamilia pamoja na mirathi. Ajira kwa watoto wadogo lazima ikomeshwe, tusiwaoze wangali wadogo, na wapewe elimu bila ya upendeleo. Yeah. Ajira kwa watoto wadogo lazima ikomeshwe, tusiwaoze wangali wadogo, na wapewe elimu bila ya upendeleo. Yeah. Sasa wakati umefika kwetu wazazi kuwapatia watoto wetu wa kike haki sawa mashuleni ila nyumbani. Vile vile tuwashirikishe katika maamuzi ya kifamilia pamoja na mirathi. Sasa wakati umefika kwetu wazazi kuwapatia watoto wetu wa kike haki sawa mashuleni ila nyumbani. Vile vile tuwashirikishe katika maamuzi ya kifamilia pamoja na mirathi. Ajira kwa watoto wadogo lazima ikomeshwe, tusiwaoze wangali wadogo, na wapewe elimu bila ya upendeleo. Yeah. Ajira kwa watoto wadogo lazima ikomeshwe, tusiwaoze wangali wadogo, na wapewe elimu bila ya upendeleo. Yeah.